Ambao ataongea na nilipaswa nimwalike, na kwa sababu nimegundua kumbe ndiye amepangiwa sasa, kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya kanisa ninakualika Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Njombe, uje uzungumze na wanaATAPE wenzako na wanaATAPE wenzako. Jamani, mpeni makofi mengi Mheshimiwa Mtaka. Karibu sana, karibu sana.
ATAPE 2023. ATAPE 2023. Wachungaji wetu wote, viongozi wetu wote wa ATAPE na kwa upekee sana President wetu Nyaruba, wanahabari wote walioko hapa, viongozi wastaafu ndani ya kanisa, lakini viongozi wastaafu wa ATAPE. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa. Kuna mbingu ya maskini. Tunasema Mungu wa Ibrahimu, Ibrahimu hakuwa maskini, Mungu wa Yakobo hakuwa maskini, wala Isaka hakuwa maskini. Na barabara za kwenda mbinguni sio za TARURA, sio za dhahabu, na dhahabu ni pesa. Kwa hiyo tunaamini kwamba utaendelea kutufungua akili na tungetamani tukusikilize ukiwa bado una nguvu za kunena, kwa sababu kipo kizazi kitakuja kukuona ukiwa kukusikiliza YouTube. Kwa hiyo naamini kwamba tulioko hapa wengi tutapata nafasi ya kufaidika na hilo. Niwakaribishe Njombe na watu wa Njombe wasimame. Njombe wamekuja hapa na kwaya, lakini wako pale juu. Na kama ambavyo kombe la dunia lililetwa Afrika, South Africa, kwa ajili ya kuhamasisha mpira kwenye maeneo ambayo mpira unaanza kuja, na baadaye likaenda nchi za Kiarabu, Qatar, kwa ajili ya kuhamasisha mpira kule ambako soka haipo. Tunaamini siku moja Nyaruba, mkutano kama huu tutauleta Njombe. Tunaamini siku moja. Kadri tunavyoendelea kuvoti, tunampa Mungu nafasi kwamba siku moja watu wa Njombe wataona hadhara kama hii kule kwetu. Lakini kuhakikisha kwamba chama kitakuwa imara sana Njombe, support yetu ipo na tuna utayari mkubwa, na tuwakaribishe viongozi, kamati tendaji, mkipata nafasi mje pale. Kanisa sio nafasi kubwa sana, kwa hiyo mkipata nafasi ya kuja mtawatia joto wale ambao waliopo na sisi wenyewe, ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Inahitaji tu hamasa kubwa, na niwashukuru sana viongozi wa Njombe wote wa kanisa na ATAPE, wanafanya kazi kubwa na nzuri sana. La mwisho, hii ni association ya wataaluma na wajasiriamali wa kanisa. Kwa hiyo hatuwezi tukaacha kuzungumzia opportunities. Sijui kama viongozi wa ATAPE juzi walialikwa kwenye ile launching ya dira, lakini kama wakualikwa ni vizuri wakaangalia ile hotuba ya Mheshimiwa Makamu wa Rais, Dira ya Taifa 25 2050, fursa mpya zinazokuja kwenye uchumi mpya wa dunia ambazo lazima sasa sisi tuanze kuzichangamkia. Na Njombe tuna mradi ule wa Mchuchuma na Liganga kwenye makaa ya mawe, ni vitaru ambavyo vina batizuko Geita kama ulivyoona pale kwenye mgodi. Kwa hiyo sio mbaya kesho ATAPE wakiwa na utaratibu hata wakuwa na kitaru kule, kwa sababu huko tunakoenda dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuona mradi ule baada ya miaka 50 unafanya kazi. Uchumi wa dunia tunakoenda ni uchumi wa mapinduzi ya nne ya viwanda, na chuma itakuwa ni moja ya biashara kubwa. Kwa hiyo ATAPE kama taasisi, lakini na wana ATAPE, najua kuna wengine humu ambao tayari wameanza kuulizia vitaru vya makaa ya mawe Njombe. Kwa hiyo ni vizuri pia kama taasisi wakaangalia hilo. Najua ATAPE wana eneo pale kama eka 150 kwa ajili ya avocado, na Njombe tuna design shamba hekari 89,000 kwa ajili ya strategic investors, mtu mmoja mmoja au watu binafsi, lakini itakuwa ni shamba ambayo itakuwa na hekari 60,000 kwa ajili ya kilimo cha avocado, na shamba lile litatoa fursa pia ya kuwa na zoo, kuwa na golf course, na kutakuwa na processors, pack house, kutakuwa na farm hotels na farm houses. Kwa hiyo ATAPE kama association, lakini pia ATAPE kama mwanachama, tutakapoenda kwenye kutangaza, tunaandaa sasa 3D watu waweze kuomba, kwa sababu avocado kama zilivyo grapes ni life crop. Kwa mtu ambaye hakupata nafasi ya kuwa na bondi kwenye maisha yake ya kujiandaa na utu uzima, Anaweza kufanya uwekezaji mzuri kwenye eneo hilo, na association isiache kujitanua kuongeza ardhi, hata mkiwa na ekari 10,000 kwa future ni faida kubwa sana. Tumeitenga wilaya ya Makete kwa ajili ya kuzalisha nusu ya mahitaji ya ngano ya nchi, na kule tuna block farm kubwa, na Makete watalima hekari 555,000 mwaka 2024. ATAPE kama association na wanaATAPE kama mtu binafsi wanaweza wakaomba kwa ajili ya kulima ngano, ni siku 120, na tunakuwa na off takers kwa maana makampuni wanalima, tunazalisha, wananunua. Kwa hiyo ni vizuri association ikaona namna ya kuweza kuchangamkia fursa hizo. Bado nawakumbusha kwamba tulikuwa Dodoma wakati wa kununua lile eneo lingine, lakini lazima tujue kwamba miaka 20 ijayo ya Dodoma itakuwa sio ilivyo. Kwa ATAPE kama association na wana ATAPE tuendelee kununua maeneo, kwa maana unapoiona wilaya ya Bahi make ujue kwamba ni outlet ya Dodoma kama ilivyo Kibaha na Dar es Salaam. Neighborhood ile ya wilaya Chemba na Kondoa ni kama ilivyo Kibaha na Dar es Salaam. Kwa hiyo association tuendelee kununua maeneo kwa ajili ya kuwekeza ili kizazi kijacho cha ATAPE kiweze kutukuta watu ambao tunamiliki ardhi na tusiingie kwenye kununua kwenye gharama kubwa.